8.
And I'm reading to verse 17.
Nitasoma kuanzia 8 mpaka 17.
And the Lord God planted a garden eastward in Eden, and he put the man whom he had formed. And out of the ground made the Lord God to grow every tree that is pleasant to the sight and good for food. The tree of life also in the midst of the garden, and the tree of the knowledge of good and evil. And a river went out of Eden to water the garden, and from thence it was parted and became into four heads. The name of the first is Pishon, which is it which compasseth the whole land of Havilah, where there is gold. And the gold of that land is good. There is bdellium and onyx stone. And the name of the second river is Gihon. The same is that compasseth the whole land of Ethiopia. And the name of the third river is Hiddekel. That is it which goeth toward the east of Assyria. And the fourth river is Euphrates. And the Lord God took the man and put him into the garden of Eden to dress it and to keep it. And the Lord God commanded the man, saying, "Of every tree of the garden thou mayest freely eat, but of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it. For in the day that thou eatest thereof, thou shalt surely die." Read.
Tunaanza mstari wa 8. Bwana akapanda bustani upande wa mashariki ya Edeni, akamweka ndani yake mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni kwa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambapo kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedole na vito vya shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
This morning I am bringing the word of God on what I title this text, Discipline.
Asubuhi ya leo ninakuletea neno la Mungu kwa kile ninachoita adabu au discipline.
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 What is the word disciplined in Kiswahili?
Discipline kwa Kiswahili ni nini?
Amen. All right. Discipline can be said to be a form of training
Nidhamu inaweza ikasema ni aina ya mafunzo,
to obey some rules or some codes of conduct.
kutii sheria fulani au aina fulani ya maelekezo.
Discipline
Nidhamu
is what makes a man.
ndio kinachomfanya mtu.
Discipline is what makes a man.
Nidhamu ndio kinachomfanya mtu.
Every rise to influence
Kila kuinuka kwako katika uwezo wa nguvu na katika utele,
and to abundance, and every downfall
na kila kuanguka kwako kwa kila mwanadamu, kwa kila familia, kwa kila taifa
of every man, of every family, of every nation can be traced to discipline.
inatokana na kukosa nidhamu.
The foolish hates discipline,
Mpumbavu anachukia nidhamu.
but the wise looks for discipline.
Wenye hekima wanatafuta nidhamu.
Every child that is not brought up under strict discipline
Kila mtoto ambaye hajalelewa kuwa na nidhamu
ends up a vagabond.
anakuwa mzururaji.
Every person that cannot train his heart to be disciplined
Na kila mtu anayeshindwa kuweka moyo wake kuwa na nidhamu
will end up in shame.
anaishia kwenye aibu.
It's either discipline is embraced or shame cannot be avoided.
Labda uchukue nidhamu au aibu haiwezi kuepukika.
I repeat, it's either you accept and embrace discipline
Ninarudia, ni heri uikubali nidhamu
or shame cannot be avoided.
au la, aibu haiwezi kuepukika.
Discipline cuts across every aspect of our existence.
Nidhamu inakutana na kila kitu katika maisha yetu.
But because we love freedom,
Lakini kwa sababu tunapenda uhuru,
it is not much talked about.
haiongelewi sana.
In the church, it is ignored.
Kanisani tunaidharau,
In the home, it's kept aside.
nyumbani inawekwa pembeni,
In individual lives, it's avoided.
na katika maisha ya watu binafsi tunaikataa,
Because everyone wants to be free.
kwa sababu watu wanataka kuwa huru.
Because discipline brings you to order.
Kwa sababu nidhamu inakuweka katika mstari unaofaa kwenye mawazo yako, kwenye maneno yako na katika tabia yako.
In your thoughts, in your words, and in your behavior. In your thoughts, in your words, in your behavior, and in what you do.
Kwenye mawazo yako, kwenye maneno yako na kwenye tabia yako na kile unachofanya.
When they are not properly disciplined,
Kama watu hawana nidhamu, mawazo yako yanakudanganya, maneno yako
your thoughts mislead you. Your words bounds you. In another word, enslaves you.
yanakufunga, yanakuweka kuwa mtumwa, na tabia yako
Your behavior downgrades you.
inakushusha hadhi,
And the things you do brings you shame.
na vitu unavyofanya vinakuletea aibu.
Discipline, therefore, is the only route to the up.
Nidhamu sasa ndio mzizi pekee wa kukupeleka juu.
If there is anyone that desires to succeed today,
Kama kuna mtu ambaye anatamani kufanikiwa leo,
the right success, because the Bible said there is good success.
mafanikio sahihi, kwa sababu Biblia inasema kuna mafanikio mazuri, na kama kuna mafanikio mazuri pia kuna mafanikio mabaya.
And if there is good success, there is bad success. If you want to have good success, you must understand what discipline is, and you must incorporate it in your life.
Kama unataka kuwa na mafanikio mazuri, lazima uelewe nidhamu ni nini, na lazima uiweke katika maisha yako.
So this morning, I will not be in a hurry, but I am not going to keep you too long.
Kwa hiyo asubuhi ya leo sitakuwa na haraka, lakini sitakuweka kwa muda mrefu,
But I want to drop this one understanding in every heart this morning.
lakini nataka niachilie uelewa katika moyo wa kila mtu asubuhi ya leo.
And let me repeat it.
Naomba nirudie, nidhamu itakupeleka kwenye utukufu.
Discipline will bring you to glory. Lack of discipline will bring you to shame.
Kutokuwa na nidhamu kitakupeleka kwenye aibu.
Please keep this in your heart.
Weka hii kwenye moyo wako.
If you're going to forget anything that I'm going to preach today at all,
Kama utasahau vyote nitakavyohubiri leo, usisahau huo ujumbe.
don't forget this statement. Discipline will bring you to glory.
Nidhamu itakuweka kwenye utukufu.
Lack of discipline will bring you to shame.
Kukosa nidhamu kitakupeleka kwenye aibu.
Both are a choice.
Vyote hivyo ni maamuzi yako.
You have to choose which one you want.
Inabidi uamue ipi unataka.
As soon as you are born into this world,
Unapozaliwa kwenye dunia hii,
you are born into a world of choices.
umezaliwa kwenye dunia ya kufanya maamuzi.
And every day of your life,
Na kila siku ya maisha yako,
the choice to be disciplined
maamuzi ya kuamua kuwa na nidhamu
and the choice not to be disciplined presents itself to you on every basis.
au kuwa na nidhamu au kuwa mtovu wa nidhamu vinakuja kwako kila siku.
Even this morning, the way you dress, discipline spoke to you.
Hata asubuhi ya leo, vile ulivyovaa, nidhamu iliongea na wewe.
Dress this way.
Vaa hivi.
Lack of discipline spoke to you.
Kutokuwa na nidhamu kuliongea na wewe, vaa hivi.
No, dress this way. You had to make a choice.
Ilibidi uchague.
The time you left your house this morning, coming to the church.
Muda uliondoka nyumbani kwako asubuhi ya leo kuja kanisani.
Amen.
Amen.
The time you left your house this morning
Muda uliotoka nyumbani kwako kuja kanisani,
to come to church, discipline spoke to you.
nidhamu ilisema na wewe.
And also lack of discipline spoke to you.
Na pia kutovu wa nidhamu ulisema na wewe.
The minute you open your eyes from sleep,
Unapofungua tu macho yako kutoka kwenye usingizi,
the first person that greeted you was called discipline.
mtu wa kwanza kukusalimia alikuwa anaitwa nidhamu.
And also his opponent, lack of discipline, also spoke to you.
Lakini pia utovu wa nidhamu ulisema na wewe.
You remember
Unakumbuka
when you open your eyes and you were awake?
ulipofungua macho yako ulipoamka, inawezekana ilikuwa ni saa 1 kabisa, na nidhamu ikasema amka haraka, vaa uende kanisani.
Maybe it was 7 o'clock already. And discipline said, get up quickly, dress up and go to church. Lack of discipline says,
Utovu wa nidhamu ukasema
you are tired.
umechoka,
Just rest a little bit.
pumzika tena kidogo, pumzika tena kidogo,
Just a little bit. You will be okay. Just a little bit.
utakuwa sawa.
After all, it's just 7 o'clock.
Si ni kwanza tu saa 1.
Just a little bit. So two of them spoke to you.
Kwa hiyo watu wawili walisema na wewe
And they presented choices to you.
na wakakuletea maamuzi ya kufanya,
And you had to make the choice.
na ilibidi ufanye maamuzi.
Discipline asked you when you want, we were about to get married,
Maamuzi, nidhamu ilikuuliza wakati unakwenda kufunga ndoa,
to marry this person or not to marry this person.
kuolewa na huyo mtu au kutokumwoa huyo mtu, ukaamua.
You made a choice. Everything in this life, at every junction that you get to, discipline will speak to you.
Kila kitu kwenye haya maisha, katika kila sehemu na hatua utakayofika, nidhamu itasema na wewe.
Discipline means doing the right thing the right way.
Nidhamu inamaanisha kutenda kitu sahihi katika njia sahihi.
What is discipline?
Nidhamu ni nini?
Doing the right thing the right way.
Kutenda kitu sahihi kwa njia sahihi.
What is discipline?
Na nidhamu ni nini?
Doing the right thing the right way.
Kutenda kitu sahihi kwa njia sahihi.
That is my definition.
Hiyo ndio tafsiri yangu.
Amen. Everybody seek to be blessed.
Kila mtu anatafuta kubarikiwa.
Everybody seeks to be blessed.
Kila mtu anatafuta kubarikiwa.
But not everybody knows how to preserve the blessing.
Lakini sio kila mtu anajua jinsi ya kutunza zile baraka.
Every blessing that is coming to you
Kila baraka inayokuja kwako
will first come as a seed
itakuja kama mbegu.
until you are disciplined enough to plant it.
Hadi utakapokuwa na nidhamu ya kupanda ile mbegu, haitakuwa.
It will not grow. And even when you are disciplined to plant it,
Na hata kama una nidhamu ya kuipanda na ikakua
and it grows and produces blessings,
na ikazalisha baraka,
until you apply discipline, you cannot retain the blessing.
usipotumia nidhamu hauwezi ukatunza ile baraka.
That's why you have somebody living in ivory tower today,
Na ndio maana una mtu anaishi Eiffel Tower leo, kesho
and tomorrow he is living outside the huts under the bridges.
analala kwenye nyumba ya udongo au chini ya daraja.
Did God hate him?
Kwani Mungu amemchukia?
Did the devil slap him?
Kwani Ibilisi amemchapa?
No.
Hapana.
He got to a junction that he had to make a choice to be disciplined
Alifika sehemu alitakiwa afanye maamuzi, achague kuwa na nidhamu
and retain the blessing,
ili atunze ile baraka, au kukosa nidhamu na kupoteza ile baraka.
or not to be disciplined and lose the blessing. And he made a choice, which is easy way,
Na alifanya maamuzi ambayo ilikuwa ni njia rahisi, na akapoteza ile baraka.
and he lost the blessing. Blessings might come to you by divine providence
Baraka zinaweza zikaja kwako kwa ajili ya mkono wa Mungu au kwa kibali cha kimungu,
or by divine favor. Only discipline
lakini ni nidhamu tu inayotunza.
retains it. Only discipline retains it.
Nidhamu pekee ndio inatunza.
Divorce
Talaka
is a product of lack of discipline.
ni zao au tunda la kukosa nidhamu kwa mtu mmoja au watu wawili.
From one person or from both. Instability in marriage,
Kutokuwa na utulivu kwenye ndoa,
conflict in marriage is lack of discipline from one or from both.
ugomvi kwenye ndoa ni kukosa nidhamu kwa mtu mmoja au wawili.
Loss of jobs, lack of employment
Kukosa kazi, kukosa ajira
is lack of discipline.
ni kukosa nidhamu.
Everything rises and falls on discipline.
Kila kitu kinainuka na kuanguka kwenye nidhamu.
When you go through the annals of history in the Bible,
Unapopitia na kutathmini historia kwenye Biblia,
you will see sorrowful stories of people
utaona habari zinazohuzunisha za watu
that God sent them to the earth with such enviable destinies and purposes.
ambao Mungu aliwatuma duniani wakiwa na makusudi makubwa ya kuonewa wivu,
And they arrived to this planet and began to prosper.
na wakafika katika dunia hii wakaanza kushamili.
But suddenly, they got to that point where they had to make a choice, either to be disciplined
Lakini ghafla walifika kwenye hatua ambayo ilibidi wafanye maamuzi ili kuwa na nidhamu au hapana, na wakapoteza.
or not. And they lost it. Well, there are other few that got to that point and were wise and made a choice to remain disciplined.
Wakati kuna wengine wachache ambao walifika sehemu ile na walikuwa na hekima na wakafanya maamuzi sahihi ya kubaki kuwa na nidhamu.
The first person we see is in our text.
Mtu wa kwanza tunayemuona ni kwenye somo letu.
God made a garden
Mungu akatengeneza bustani
and God created a man.
na Mungu akaumba mwanadamu
And he put the man in the garden,
na akamweka yule mwanadamu kwenye ile bustani, baraka juu ya baraka.
a place of blessings. You see the description.
Unaona hapo ilivyotafsiriwa, kuna dhahabu,
Gold, all kind of precious stones were there, depicting wealth.
kuna mawe mengi ya thamani, ikionyesha utajiri, kwa sababu kusudi la Mungu kwa mwanadamu
Because God's intention for man is that man will live in affluence on earth.
ni kwamba mwanadamu aishi katika utele hapa duniani.
God never intended anyone, including all of you seated here this morning, to be poor.
Mungu hakukusudia mtu yoyote, hata ukijumlisha nyie, kuwa maskini,
Never, not one.
hata mmoja wenu.
God's intention is that we live in affluence, lacking nothing.
Kusudi la Mungu ni kwamba tuishi katika utele, tukikosa tusikose chochote.
It was not the plan of God that some are rich, some are poor.
Hakuwa mpango wa Mungu kwamba wengine matajiri, wengine maskini.
No.
Hapana.
Sometimes we even say the rich are getting richer.
Kuna wakati tunasema hata matajiri wanaendelea kuwa matajiri na maskini wanaendelea kuwa maskini.
The poor are getting poorer. It is all by choice.
Ni kwa maamuzi, kwa sababu hilo alikuwa kusudi la Mungu.
Because that was not God's intention. So after God made the garden, he put the man there and he gave him a rule to test his discipline.
Kwa baada ya Mungu kuumba dunia, akamweka mwanadamu, akampa kanuni moja, kujaribu aone ana nidhamu.
God said to him,
Mungu akamwambia,
till this garden and keep it.
ilime hii bustani na uitunze, ni ya kwako.
It is yours. Eat everything that is in it.
Kula kila kilichomo ni cha kwako.
It is yours. I don't know how many trees were there.
Sijui miti mingapi ilikuwepo, labda miti 500, labda miti 1000 tofauti,
Maybe 500 trees. Maybe 1,000 different type of trees. And all the trees were bearing fruits.
na miti yote ilikuwa inazaa matunda.
And God said, eat all of them.
Na Mungu akasema kula yote, lakini mmoja tu, mmoja tu usile.
But just one. Just one. Don't eat it. Imagine I give you 100 things.
Fikiria, ninakupa vitu 100, alafu nakwambia kitu kimoja tu usile.
And I say to you, just one, don't eat it. And then the temptation came.
Alafu sasa ushawishi ukaja, kwa nini aliniambia nisile?
Why did he say I shouldn't eat it? And then someone came and lied to me.
Alafu mtu akaja akamdanganya,
Probably if you reach it, if you eat it, you become richer.
inaonekana ukila utakuwa tajiri.
I am already rich of 500 trees.
Na mimi tayari ni tajiri, nina miti 500,
Eating only one
kula tu mmoja
is not going to increase me more than the 500 that I have already.
haitaniongeza kwa zaidi ya ile 500 nilionayo.
The tree of life was even there.
Ule mti wa uzima ulikuwepo pale,
Now it was a useless tree of the knowledge of good and evil.
Ulikuwa ni mti ule wetu wa kujua mema na mabaya.
Was the one that the devil